Sasa hivi nitafurahi sana Watanzania tukabadilisha kauli, maana kuna kauli nazisikia sana watu wanapenda kusema bwana, mi nauza pale, nauza milioni 2 kwa siku, nauza milioni kwa siku. No, no, nataka sasa hivi useme napata faida laki kwa siku, napata faida 50,000 kwa siku. Hiyo ndo kauli ya kuongea mfanyabiashara. Ile hela ambayo ni mtaji, ile sio yako, umeelewa? Sio yako, ya kwako wewe ni faida, na faida yenyewe inaweza ikawa robo kwenye hiyo faida ndio ikawa ya kwako, nyingine inayobaki ukaitumia kuhifadhi au kuimarisha ile biashara au kuipanua ile biashara izidi kuwa nzuri zaidi au kubwa zaidi. Lakini kauli ya kusema anauza sana yule, anauza milioni 10, bwana, yani kwa leo tu kauza milioni 5, ameuza milioni 5, faida shilingi ngapi? Je, vitabu anavyoandika, anajua faida shilingi ngapi? Au anahesabu hela tu, anaona kapata hela nyingi, kumbe huku mtaji ni huo huo anaopata, anauza mtaji, faida yote wanaiba watu, yeye hajui, kutokana hana madaftari ya kuandika, anadharau kuandika, kwa hiyo hajui faida ni shilingi ngapi. Kwa hiyo tubadilike 2026, mwaka huu ni mwaka wetu. Ivan the Don, kula nondo hiyo kama kawaida, share na wengine, ni follow, usiponi follow masomo ya bure kabisa haya. Bye.